Sema unaombatana sawia na maisha ya Mama Amina kutoka mtaa wa Korogocho, ambao anafanya kazi ya kushona gunia na kutengenezea vikapu ama wenyewe almaarufu inajulikana kama chiondoo. Amina ndiye anayetupambia makala yetu ya Kulichele Wanawake, ambao atatueleza safari yake hii ya yeye kuanza kazi hii. Naomba muandamane nami kuanzia sasa hadi tamati. Mimi nafahamika kama Rukia Muhammad, na kama kawaida yetu hashtag yetu ni marufuku kukata tamaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama,
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
hizi gunia mama huwa unazitoa wapi?
Hizi gunia huwa naletewa na wateja wale wanatoa industry area. So akiniletea pale, sasa mimi nanunulia hapo kwa sababu sina uwezo wa kuenda kwa kampuni.
Na huwa wanakuuzia kwa bei gani?
Kuna ya shilingi, yani pieces moja, kuna ya shilingi 5, yani inalingana na material. Kuna material ya shilingi 5, kuna ya shilingi 8 mpaka 10.
Ishafika siku wewe mwenyewe umeenda industrial area kwenda kujinunulia?
Kitambo nilikuwa naenda kabla niumie, lakini wakati niliumia uji wa mgongo, sasa siwezi kuenda mahali nikatafuta.
Na ukikompea kitambo ukienda mwenyewe na ile watu wakuletea, huwa unaona bei iko vipi? Wanakupandishia kwa vile wewe mwenyewe hauendi kule?
Wanapandisha juu inakuwa bei kali, juu vile nilikuwa naenda ilikuwa nafuu.
Na mama, labda utueleze tu safari yako hii ya kuanza kazi hii ya kushona chiondoo ilianza vipi?
Hii kazi ya kwanza chondo, kwanza nilikuwa nashona bag, school bag, hizi jeans. Sasa nilikuwa nashona asinunuliki, sinakaa kwa muda mrefu. Sasa nikaamua kushona ile kitu inaweza kuletea watoto wangu chakula kwa haraka na ya kununuliwa haraka, kwa sababu bagi ni ya pesa mingi na gunia mtu anaweza kuja na shilingi 100 anunue, utakosa cha kukula.
Na ulitafuta mahali mwenyewe ama uliingia kwa chama wakakusaidia vitu kama hivyo?
Sasa tulikuwa na chama wa mama tukitoa anga 50 50. Sasa ndio ilifanya nikaona kwanza pole, nilikuwa nafulia watu. Sasa nikifua nikaona nimefua kwa muda mrefu. Sasa tukaanza kujiwekea akiba kidogo kidogo, ndio tukanunuliana mashini, wakanunulia mimi hiyo mashini moja. Sasa ndio nikaanza kushona.
Na kushona alikuwa washona kuanzia kitambo ama ulijifunzia wakati ulipoanza kazi hii?
Nilijifunza kwa sababu huwezi kuamka tu na uanze kufanya kitu ile ambao hujawahi fanya. Niliona tulikuwa kurubu ya wamama wale wanashona, sasa pia mimi nikaingia katikati yao, sasa wakanifundisha.
Na labda mama, kikapu kimoja ama chiondoo kimoja inachukua muda ngapi wa kumaliza, dakika ngapi?
Chondo nikikaa vizuri vile nilikuanga tu mzima, chondo ni dakika 5 nimemaliza chondo moja. Kwa siku nilikuwa nachona chondo 30 kama niko mzima, lakini wakati huu niko maregea juu ya viungo. Ndio mashini kukanyaga, sasa nasikia uchungu, unaona kidogo nashtuka.
Na ile machine.
Sasa ndio nikatafuta wa kunishonea ndio nisikae tu. Sasa mimi ni wa mkono na nikaweka wa kukanyaga mashini.
Na labda ulipatana na wapi na wale wa mama wawili wengine?
Sasa wa kushona. Sasa huyu mama mmoja, huyu Fatuma, niliona pale hapo sasa kulipa peke yangu na nikaona tena kuacha kazi ni vigumu. Ndiposa nikasema sasa wacha, akaniuliza mama, sasa mimi nataka mahali pa kushikia kushona. Nikamwambia uko na mashine, njoo tushikane wawili ndio tuweze kulipa hapa mahali ndio tusipoteze. Basi akakuja tukawa hapo wawili, tunashonanga tukiwa wawili, yeye tunalipa rent wawili.
Na mama, labda siku yako inaanza saa ngapi wewe kwenda pale kazini kwako?
Mimi nikiamka alfajiri, mwadhini akiadhini niamke, nitawadhe, niswali, nikupikia watoto chai. By saa 1:30, saa 2 niko pale. Nifagie, nitoe zile chondo, nipange. Kuna wale wanaraukianga mapema wakienda soko, wanakuja kuchukua. Na hizi magunia hizo mahema wananunua, wanachukua wanaenda kupeleka soko. Sasa mpaka nirauke mapema ndio riski ingie.
Na huwa siku yako inaisha saa ngapi?
Kufunga kazi. Kazi yangu mara nyingine basi zingine customer amepiga simu hata ijulikane, naweza funga kazi saa 12. Ndio sasa nifunge ndio nije ajili ya ukiwa kuna customer wanakuambia wanakuja huwezi kuwawacha. Sasa kufunga ni saa 12.
Na vile wewe mwenyewe umejiajiri mwenyewe, uko na siku yako maalum ya mapumziko?
Mimi mapumziko yangu ni siku ya Ijumaa. Ijumaa mimi utayarisha wale mafundi, naambia sasa siku ya leo mtafanya kazi, mimi nitarudi saa 8. Sasa nikisali nikimaliza nitarudi tu nikae. Mastare zangu sasa hapo kuangalia vile kazi inafanyika na fundi zangu.
Na je, mkipata hiyo ambayo mnapata riziki yenu pale, huwa mnaganya vipi nyinyi watatu pale?
Sasa mfano huyu fundi ameshona hizo hama 10. Hizo na yule ameshona 10. Sasa mimi najua tu yangu ni 10 na yule ya ule 10. Tunajua tu ni 20. Sasa tukiuza kama ni 100 100, hiyo ni 2000. Sasa kwa hiyo 2000 tunachukua sasa, mimi natoa sasa yale ile wameshonea. Sasa natoa shilingi 200 ya mwenye kunishonea. Sasa ile napaki 800. Sasa hiyo ndio nitatoa kwa faida na nitoe ya kukula.
Na tuseme umesema hiyo gunia moja kama hiyo ya kutandika kama carpet ni 100. Na vikapu mnauza kwa bei gani?
Vikapu sasa kuna ndogo small. Small tunausanga shilingi 30 kwa yule anaenda kuuza juu anataka kama 50. Tunauza shilingi ya okas shilingi 30 hii ndogo.
Hawkers.
Na yule mtu atakuja moja mbili tunauza 40. Haya, medium yule anaenda kuuza tunamuuzia 50. Sasa anabeba mingi. Akibeba viondo kama 10 hiyo ni 500. Sasa mwenye ataenda kuuza akiuza maelfu hiyo ni zake.
Na huwa mko na watu wenu maalumu kama hao hawkers, ama ni mtu tu akija, hata mimi nikitaka tu nikuje nichukue idadi hiyo nachukua?
Kuna maalumu. Kuna hata ukikuja ukiwa ni mgeni na nataka vitu vingi vya kuuza kama wholesale, hatupakui, tunauza. Lakini kuna wale warili wanapiga simu, Mama Amina, nakujia viondo 50 na hama 50. Ushone siku fulani nimekumba kama siku 4. Haya, sasa mpaka nitatafuta wa kushona washone wanishonee.
Na huwa hamuchukui na orders, mnashona tu wakati chondoo wakati wowote?
Unashona tu throughout kwa sababu ukisema ushone na oda utakaa na njaa. Shughuli atapita wa kupita utakosa.
Na labda Amina utueleze tu, je, kazi hii umeifanya kwa miaka mingapi sasa?
Hii kazi nilianza mwaka wa 2004 mpaka wa leo ya kushona.
Na je, imekusaidia vipi kimaisha?
Imenisaidia kimaisha kwa sababu kusomesha watoto, nilikuwa nikipata kidogo napeleka shule, na nyumba rendi ya wenyewe nalipa, na ndogo nasanya na narudisha kazi. Sasa mimi nimeona imenisaidia.
Siku yako ambayo umekuwa busy sana, ulishona vikapu vingapi?
Siku ile nimeamuka na nimeamua niko mzima, nimeshona 50 zinaanguka hizi ndogo ndogo.
Pamoja na mkeka ile ya chini, carpet.
Sasa siku ya vikapu ni ya vikapu. Siku ya mikeka ni ya mikeka kwa sababu huwezi changanya hii.
Oh, kwa nini mnafanya hivyo?
Tunafanya hivyo kwa sababu kuna wateja wenye wanakuja kuchukua mikeka, na ukisema tu utachanganya ushone chondo, wanataka mingi na hauna. Itabidi uende uchukulie jirani. Na mara mingi mahawkers ama ma customer hawapendi wachukulie, wanasema tunataka mkono wako.
Vile washakuzoea, mashallah.
Wamenizoea.
Naam, labda Amina utueleze familia yako inakusaidia vipi na kazi hii?
Familia ilikuwa inanisaidia, ambapo ule kijana alikuwa ananisaidia sana, Najib, alipoteza macho mwezi wa 3. Sasa saa hii familia ule ananisaidia tu ni mimi mwenyewe kila kitu. Au ni kabisa. Sasa ako tu kwa nyumba hapa amelala, kiamuka tu anashika shika hivi na hawezi, hakuna kitu anaweza kunisaidia. Sasa hiyo ndio changamoto ile imenifanya mpaka nimeshtuka. Sasa yule kijana alifanya form 4 2015 na kupitia kwa Dr. Abdalla Fatma ndiye amenisaidia kwa kumsomesha secondary mpaka akamaliza shule. Sasa kijana alipoteza macho mwezi wa 3.
Naam, pole sana mama, Allah akupe subra. Naam, labda mama utueleze tu kitu gani kikubwa umejifunza kupitia kazi hii ya kushonaji vikapu?
Ile kitu imefanya nijivunie kushona hicho kikapu ni kwa sababu kila mwananchi ama mumama anapenda kubeba kikapu hicho. Na kuna jamii inapenda hicho kikapu kinaitwa chiondoo. Ndio sasa hiyo kikapu chao. Sasa hiyo ni kizuri sana. Yeah.
Na je, wateja wako ni kutoka mahali gani na gani sana sana?
Wateja wanatoka pembe zote, ambapo kama hawa jamii ya Kikuyu wanatoka Murang'a, kila mahali. Na Wajaluo Kisumu tunashona hicho chiondoo, tunaweka mikono miwili, ambapo anabeba hivi ama anaweka kichwa na iko na mikono miwili, sio kimoja kama kia Wakikuyu.
Naam mam, labda vile umetuelezea kuwa ulipata ajali ukaumia mguu. Na ushawahi kufikiria kuleta cherehani labda ya stima mahali ambako itakusaidia haraka?
Sasa nilitamani, lakini uwezo nilikosa uwezo. Lakini ningefurahi mama kupenda kwangu juu saa hizi vile niliumia uji wa mgongo, kukanyaga hiyo mashini natumia nguvu na siwezi kwa wakati huu. Yeah.
Ukienda sana labda unaweza kutumia kwa muda gani?
Kushona. Hata saa zingine sasa ni mazoezi tu, lakini kukalia tu kushona vile nilikuwa nashona siwezi. Mpaka lazima sasa nikaweka huyo msichana. Sasa naye ndio ananishonea, nami kukaa pale kuuza na kutengeneza hizo magunia kupanga.
Naam mam, labda utueleze tu changamoto ambazo unazipitia kwa sababu najua kila biashara ikosi changamoto. Changamoto ambazo unapitia ni gani na gani?
Hizo biashara kuna wakati mnaweza shona muweke hapo hainunuliwi. Hata unashangaa sasa na hii ni kazi gani? Unashindwa hata cha kukula kwa sababu iko na msimu. Unaweza weka hapo usiuze. Lakini mimi weka tumaini, naambia Mwenyezi Mungu amekawia mwingine, lakini kesho riziki yangu itapatikana. Basi kiweka dua hivyo, nikienda nauza, mimi nashukuru.
Naam, changamoto zingine labda.
Changamoto zingine, kuna wakati na gunia zinakosekana, unakosa kufanya kupata. Haya, gunia zimekuja, hauna hela. Sasa unashindwa, watu wanafanya kazi na wewe pato hauna namna.
Naam, na labda ulipoanzisha mam, labda capital ulitoa wapi?
Capital yenye nilianzishia biashara hiyo kabisa, Dr. Abdalla ndiye alinipost. Na nienda nikamuelezea kwamba nimepata mashini, tumenunuliana na wamama, kila mtu amenunua mashini yake. Basi akasema sasa tafuta, unataka kushona nini? Nikasema nataka kushona gunia. Basi akanipa pesa, nikaacha nazo, nikaenda nikanunua gunia. Wakati huo nilikuwa natembea, niko na nguvu. Nilikuja nikanunua gunia nikashona, nilikuwa na mwaga gunia mingi hata 4,000. Yeah, nilikuwa na mwaga gunia 4,000 na nashona zinaisha. Sasa shida ugonjwa, kuanguka kukatika mgongo ikaleta shida. Nuria ndio huyo. Nina mtoto huyu msichana na sickle cell, sasa kununua dawa saa yote ni kukimbia hospitali, lakini alhamdulillah saa hii mimi naona niko afadhali nafuu. Sasa nikienda kupona nijisimamishe, sasa ingine imeingia kwa kijana nayo ai ikanishinda nguvu. Lakini ijanishinda juu Allah naye ana uwezo. Tena wale watoto wanafuata Nuria nao wakaingia kuishi nje, wanaishi Mukuru. Wanaokota okota vitu, wakakataa shule. Pia hiyo changamoto ikanifanya mpaka mama nikaisha nguvu, mpaka hata nikitembea nilikuwa najiona mimi hata sijui nifanye nini. Lakini niko tu. Lakini watoto wamepotelea nje. Saa hii analala, ikifika saa naingia hapa saa 9, mama mama nifungulie. Na ni mtoto mdogo. Sasa hiyo ndio changamoto napitia.
Aha. Mam, labda Amina utueleze na unaepukana vipi na changamoto hizi? Kitu gani ambacho kinakupatia motisha kila siku uendelee na kazi hii?
Mimi ile kitu inanifanya niendelee na hiyo kazi ni kuswali, kujua kwanza Allah ako, na ndio mimi subira ninafanya mimi najiendelesha kabisa. Hata akisema oh hatutauza, Sijui Amina leo wewe umeuza sana, ambianga hiyo ni riski nimepewa. Oh, hujauza hii kazi utafunga. Anasema sitafunga, mimi nitafanya tu kwa sababu Mungu ndiye anajua. Mimi ni Allah ndiye anafanya, niko pale na kuweka dua kuambia tu Mwenyezi Mungu nipe nguvu. Yale mtihani umenipea ulijua nitaweza na itaisha. Yeah.
Namna hiyo imenikumbusha kitu kuwa saa zingine utapata wateja labda ni wajeuri, wanakutolea maneno ambayo ni machafu labda. Huwa una deal na wao vipi?
Bas. Mteja anaweza ingia pale ni mlevi, atakuja kuongelesha vile anataka, lakini mimi umuongelesha, mimi ukuwa na subira. Namwambia pole, kama umeona nimekuhusia pesa mingi basi tafuta kwingine ama nunua juu mimi nataka hela zako na ninataka wewe, si ati mimi naweza kutukana ama nimwambie matusi. Mimi upembeleza mteja. Hata ukija pale nikipembeleza mteja naweza fikiria ni ndugu yake ama ni dada yake, kwa sababu nataka riziki kutoka kwake.
Naam. Na huwa kitu gani ambacho kinakufanya wateja waje kwako, kwa sababu tumeona pia kuna wengine pale wanafanya kazi kama hiyo yako?
Mimi sana sana wateja wanapenda kuja kwangu kwa sababu akisema mamu, nimesema nauza 150, anasema mamu, mimi sina hiyo. Namwambia basi nimekata kitu kidogo. Ule amekuja kununua mbili, nikimkatia anaenda kunifutia wengine. Nasema twende kwa Mama Amina, yule mama ni mzuri, ukiongea na yeye anakukatia kitu, wale wengine ni fixed. Sasa mimi napatanga wa customer kupitia hiyo.
Na labda vipi mama, unatumia wakati wako vipi na familia yako?
Familia yangu mimi nikitoka asubuhi napika chai, napika chakula, kwa sababu kuenda sana kama nimeenda kwa kazi kutembea mara mingi wanasikia ugumu. Sasa mimi nikitengeneza chakula niwaweke pale wanajipakulia mpaka jioni mimi nirudi. Juu hata kusali mara nyingine nasali huko, na nikiona nimesikia roho nikuje nione watoto nakuja huko saa ya kusali na sali huko na ninarudi kwa kazi.
Hakuna ile siku ambayo una spend na wao siku nzima uwe tu na wao peke yake?
Kuna siku mimi hukaa hata kwanza sana sana Ijumaa naweza toka nishinde hapa hata sasa tukae chini nifue, ikifika saa ya kuenda kusali niende Hurumani sali, nikirudi tutaishinda mpaka kesho ndio tena niende kazini.
Kitu ambacho una enjoy sana mama ni nini kupitia kazi hii?
Na enjoy kwa sababu inanipa chakula. Mimi siwezi enda kwa mlango ya wenyewe nikaomba. Hiyo naonanga inanisaidia na kushikana na wamama wengine pamoja, niko na kahela nitaenda pale nitoe merry go round. Sasa mimi najivunia.
Naitwa Ronald Muthama, nimetoka sehemu za Mathare huko, nimekuja huku Korogocho kununua hizi gunia. Manake ni mzuri, unaweza weka kwa nyumba, nyumba ikae mzuri.
Labda ungependa kusema nini kuhusu Mama Amina?
Mama Amina ni mama mzuri, mama ambaye anaelewa mtu kabisa, hata ukiwa na shida, hata kama umeshona, pengine nimeshona kitu kama 160 ama 150, nikimwambia nina shida ataniongezea. Anaweza niongezea ka kitu niende nijisaidie kwa nyumba.
Mi nilikuwa natafuta tu kazi, vile aliniona nikitafuta kazi akaniita. Akanielezea vile anafanyanga. Akaniambia kama niko na kitu kidogo tuanze biashara.
Kitu ambacho kimenileta kwa Mama Amina ni gunia hizi hasa.
Na unapendea nini kutoka kwake haswa?
Napenda kazi yake nzuri, hana mambo mengi. Manake unavyoona wote wamechangamka.
Mungu ambariki tu sana sana sana.
Ningependa kuambia wamama wasikae tu, wasingojee waletewe na wazee wao.
Waende hata watafute kazi hata ya kufulia watu.
Cause maisha saizi yamekuwa magumu, ni lazima watu wasaidiane. Kazi yenye imepatikana fanya, usichague kazi.
Kazi ni kazi.
Kama hii yetu ni ya vumbi, lakini si tunakuja tu tunang'ang'ana at least tupate riziki.
Labda tukimalizia mama, nasaha yako kwa wanawake pale nje itakuwa gani ambao wamekata tamaa na maisha?
Au mimi nasema hivi, nawapea tu morali kwamba wasikate maisha yao kwa sababu Mungu ndiye anajua. Watu washikane, mtu mmoja ama likuja limoja aliwezi uwa chawa mpaka vile mawili. Sasa watu washikane.
Mkishikana, hata kama umefikiria kujinyonga, utajinyonga, usijinyonge, maisha bado yako inaendelea. Utaona mtu anasema, nilienda kwa Mama Amina, ilikuwa mimi nimekata tamaa tu nikakunywa sumu, lakini aliniongelesha kupitia kwake, ai, nikasikia sasa mimi siwezi kujinyonga tena. Basi hiyo mambo tunakaanga chini kuelimishana kwamba tafuta kitu chako, kwa sababu usingojee kuletewa. Walikuwa wa baba yetu na mama ndio walikuwa wanaletewa, lakini sisi mpaka waso. Yeah.
Labda ungependa kuongezea nini?
Ile ningependa kuongezea, Waislamu kwenye wako kote watukumbuke huko mapanda ya Korogocho. Tuko wamama Waislamu wengi na wako na shida, hata wenye sio Waislamu. Najua sisi tunanga mpaka, Waislamu wanapenda kujua wana mpaka, waone huku chini huko Korogocho kweli wamama wako chini kweli, wakuje vile mmekuja hivi, mimi nimefurahi. Mimi naona sasa tutainuka.
Amin. Naam, shukran sana. Shukran.
Nimeomba na tuko na grupu ya Tasia Muslim wa mama Waislamu tunaitwanga Waswahili, wako Wakamba, Wakikuyu, Wajaluo, tuko Waturkana, tuko na hiyo kikundi chetu.
Shukran.
Sasa ningeomba pia mkienda mkumbuke pia mtutembelee.
Sawa sawa.
Inaitwa Tasia Muslim.
Naam, shukran sana mama.
Karibuni.
Barabara mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia hapo Mama Amina amesema kweli kuwa ni kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa hivyo hata kama umefikia hatua gani ya maisha, unaweza kuungana na mwenzako ambao pia atakupatia wewe motisha na atakunufaisha. Sisi tumefikia tamati ya kipindi cha Kulichele Wanawake, na ni matumaini yangu kuwa umenufaika, umefaidika, umeelimika. Kwa hiyo kama kawaida yetu tunajua hashtag yetu ni marufuku kutokata tamaa. Popote ulipo, mimi nakuaga, maasalam.